Askofu Mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima amevunja ukimya kuhusu sababu za yeye kutojitosa na kutotangaza nia ili kutetea ubunge wa Kawe katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Katika mahojiano maalum na Mwananchi jana Jumapili Julai 27 mwaka 2025, kiongozi huyo ameeleza kinachozungumzwa hivi sasa kumhusu yeye kutoonekana kwenye mikutano ya Chama cha Mapinduzi CCM akiwa ni mjumbe wa Halmashauri Kuu NEC licha ya kuwakilisha wananchi wa Kawe kwa miaka mitano. Askofu Gwajima si miongoni mwa makada wa CCM waliochukua fomu ya kugombea tena ridhaa ya kuwania ubunge, huku hata kwenye vikao ambavyo yeye ni mjumbe hakuonekana. Askofu Gwajima amesema hayo jijini Dar es Salaam jana Jumapili Julai 27 mwaka 2025 katika mahojiano na Mwananchi, ikiwa ni siku moja kupita tangu kufanyika vikao viwili vikubwa vya Halmashauri Kuu ya CCM NEC na mkutano mkuu ambavyo naye ni mjumbe. Katika kikao cha NEC na mkutano mkuu maalum ambavyo vyote vilifanyika kwa mtandao Jumamosi Julai 26 mwaka 2025, Askofu Gwajima hakushiriki. Alipoulizwa kwa nini hakuchukua fomu kutetea kiti chake cha ubunge wa Kawe, alivuta pumzi ndefu na kurudia kuitaja Kawe mara tatu, kisha akajibu kwa ufupi kuwa ni raha kwake kuwa askofu na kuhubiri Injili. Na nukuu, kurudi Kawe, mimi kurudi Kawe. Ninaomba nikae kimya kwenye hilo. No answer, yaani hakuna jibu, ila ninachoweza kusema ni raha sana kwangu kuwa askofu na kuhubiri Injili, amesema. Katika mchakato wa ndani wa uchukuaji na urejeshaji fomu ndani ya CCM, Askofu Gwajima hakujitosa kutetea nafasi hiyo. Katika mahojiano hayo, Gwajima amejibu kuhusu kutohudhuria kwake vikao na mikutano ya chama chake, akisema yupo nchini na atakapopata nafasi atakwenda kwenye shughuli za chama chake. Na nukuu, nipo na kwenye mikutano nikipata nafasi na kwenda bila wasiwasi. Mimi ni mwanachama wa CCM, amesema. Askofu Gwajima siku za karibuni alionekana kwenye picha ya pamoja na katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC aliyeshambuliwa na kitu kizito Mei Mosi mwaka 2025. Katika picha hiyo aliyochapisha katika ukurasa wake wa Instagram, Askofu Gwajima aliandika na nukuu, leo Juni 2025 nimepata nafasi ya kumtembelea na kumjulia hali Padri Dr. Charles Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na picha hiyo, Askofu Gwajima ameulizwa walizungumza nini walipokutana. Amejibu, naomba nisilizungumzie hilo, libaki kama lilivyo. Kanisa la Ufufuo na Uzima analolihudumu kama askofu mkuu lilifutwa na kuzungushiwa utepe tangu Juni 3 mwaka 2025 kwa kile kilichoelezwa katika moja ya barua kuwa limevunja taratibu kwa kuhusisha mambo ya siasa. Baada ya kufutwa, jeshi la polisi lilikwenda kanisani hapo kuzungusha utepe na kulinda ili waumini wasiendelee na ibada kanisani hapo. Uamuzi wa kufutwa kwa kanisa hilo ulitangazwa na msajili wa jumuiya za kiraia Emmanuel Kihampa kwa kile alichoeleza kuwa ni kukiuka sheria ya jumuiya sura ya 337 kwa kutoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa na nia ya kuichonganisha serikali na wananchi. Hata hivyo, waumini na viongozi wa kanisa hilo wamefungua kesi mahakamani kupinga uamuzi huo wa kufutwa kwa kanisa hilo lenye makanisa zaidi ya 2000 nchini. Aidha, waumini hao wamekuwa wakihamahama ili kufanya ibada ya Jumapili huku wakitawanywa mara kadhaa na kupigwa mabomu ya machozi kabla ya hivi karibuni kufanya ibada hiyo kwenye moja ya kumbi eneo la Kimara. Ibada hiyo ilihudhuriwa pia na mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando, ambaye katika hotuba yake alisema anatamani swala la waumini hao liishe. Kuhusu yote yaliyoendelea kanisani kwake, Askofu Gwajima amesema ana mengi ya kuzungumza, lakini kwa kuwa yeye ni kiongozi atafanya hivyo kwa tahadhari. Hata hivyo, amesema atazungumza pale itakapowalazimu kufanya hivyo na kwamba ataongeza sana itakapobidi. Lakini kwa hatua ya sasa amesema naye anatamani swala hilo liishe kwa watu kuruhusiwa kuabudu na kwamba amemsikia Msando, na nukuu, nilimsikia mkuu wa wilaya lakini Nikasema kesi ipo mahakamani, mkuu wa wilaya ataingiliaje? Namhurumia Msando kwa sababu lipo kwenye eneo lake, lakini anaweza kulimalizaje swala ambalo lipo mahakamani? Angesema labda amepewa maelekezo na mamlaka kwamba tufungue kanisa chini ya masharti haya na haya, sawa, lakini kwa vile alivyosema na swala lipo mahakamani, alichokisema kwa waumini naona ni kupoteza muda tu, ameeleza. Amesema Msando ana namba yake ya simu, angempigia akamshauri kwa kumwelekeza katika kumaliza changamoto ya waumini. Na nukuu, cha kujiuliza kingine ni kwamba hili halikusababishwa na mkuu wa wilaya, anaweza kulimalizaje? Mwenye uwezo huo ni waziri wa mambo ya ndani Innocent Bashungwa kuandika barua ya kufungua kanisa, amesema Askofu Gwajima. Amesema maaskofu wake walikutana na mkuu wa wilaya kisha wakampa mrejesho wa kile walichozungumza, na nukuu, waliniambia katika mazungumzo yao walisema hajaagizwa na mtu, ni mawazo yake. Kama angekuwa ameagizwa kutaka ili swala liishe, sawa, kwani hata sisi tunapenda liishe, na kuisha kwake ni kufungua kanisa. Nafahamu taratibu, aliyelifunga kanisa ni msajili mkuu wa wilaya, analimalizaje? Amehoji. Hata hivyo, amesema anashindwa kuongeza kuhusu waumini wake kusumbuliwa wanapoabudu, akisema yeye ni kiongozi, hivyo akizungumzia hilo kutaleta shida. Na nukuu, hata nilipofanya presi mkutano wa waandishi wa habari ya kwanza sikuongea kabisa kuhusu kanisa na ule uonevu uliofanyika. Mimi ni kiongozi, nikiongea italeta shida. Mfano ni mtu alisema hao watu au waumini wanakwenda kuabudu kanisa la Kilutheri, kanisa lote likavunjwa, eti lipo karibu na barabara, lakini pembeni yake kuna huduma nyingine zinaendelea, amedai. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi nzuri. Mimi ni Jesse Tunuka wa Mwananchi.